Mada yetu ya leo tutazungumzia tatizo la udumavu wa watoto wanapokuwa ndani ya kizazi. Kwa kifupi ni kwamba tunapozungumzia udumavu wa watoto wanapokuwa ndani ya kizazi tunazungumzia siku 1000 ambazo huwa zina tafsiri mustakabali wa maisha ya binadamu yoyote. Tunapozungumzia siku 1000 zinaanza pale mama anapopata ujauzito. Ujauzito wa mama huwa tunasema kwa tafsiri ya mtaani unachukua miezi 9, ambayo miezi 9 tunachukulia mwezi mmoja una siku 30. Ukizidisha 9 mara 30 utapata jumla ya siku 270. Na baada ya hapo huwa tunaendelea kuhesabu mpaka kipindi cha miaka miwili baada ya mtoto kuwa amezaliwa. Miaka miwili ina jumla siku 730. Kwa hivyo ukijumlisha 730 unapata siku 1000 za mwanzo. Hii tunaita ni siku za dhahabu katika maisha ya binadamu yoyote. Katika tafsiri ya kawaida watu wengi huwa tunafikiria sana udumavu ni hali ambayo inaweza ikatokea kwa mtoto akiwa amekwisha zaliwa. Ni tafsiri ngeni kidogo kusema kwamba udumavu unaanza kwa mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Nitawarudisha nyuma kidogo katika malengo ya Millennium Goals. Tulikuwa na goal namba 4 namba 5 kama sijakosea. Malengo haya yalikuwa yanazungumzia kupunguza goal namba 4 ni kupunguza vifo vya watoto na goal namba 5 inazungumzia vifo vya watoto. Hii ilizingatia sana watoto wa chini ya miaka 5. Lakini kwetu sisi wataalamu wa afya ya uzazi ndio ambao huwa tunahusika sana na maisha ya mtoto hasa hasa baada ya kuwa amezaliwa. Ukiangalia matatizo mengi ambayo watoto wanayapata baada ya kuzaliwa yanakuwa yalianza kipindi mtoto akiwa katika tumbo la mama yake. Kwa hivyo ninapozungumzia zile siku 1000 za maisha ya mtoto, zile siku 270 za mtoto akiwa katika tumbo la mama yake ndizo za muhimu zaidi. Hapo baadaye nitafafanua katika zile siku 270 za kwangu mtoto anapokuwa katika tumbo la mama ni zipi za muhimu zaidi. Kwa kifupi mada yetu ni hivyo kwa leo.
Mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya mengi ambayo tumekuandalia siku ya leo katika kipindi cha Afya Jamii, tukizungumza tatizo la udumavu ndani ya kizazi. Dr. Hilary Abdullahi Kizwi, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na afya ya uzazi kutoka hapa hospitali ya Mloganzila, hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila. Dr. Kizwi, umezungumza zile siku 1000 na ukazitaja ni siku dhahabu katika maisha ya binadamu. Hebu tufafanulie sasa katika zile siku 1000, lakini tuanzie zile siku 270 za ujauzito wa mama. Mama anatakiwa aishi vipi, afanye nini, aache nini ili kuzihakikisha zile 270 za mwanzo amezitendea haki kama zile 730 nyingine za kunyonyesha?
Asante sana kwa swali zuri ambalo kwa kweli ndo msingi mkubwa mada yetu ya leo. Udumavu mwingi huwa unatokea pale ambapo wakina mama wajawazito wanakuwa hawafahamu nini kipi cha kufanya na ni kipi ambacho hawatakiwi kufanya na ni kwa wakati gani. Awali kabisa ngoja niuelezee ujauzito kwanza. Tunaugawanya ujauzito vipi, katika kipindi ipi na kipindi kipi kinakuwa na mambo yapi ya msingi ya kuzingatia. Ujauzito kwa lugha rahisi huwa tunaweza kugawa katika makundi makubwa ya miezi mitatu, mitatu, matatu. Miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya kati na miezi mitatu ya mwisho. Katika kundi la kwanza la miezi mitatu ya awali, hapa ndipo ambapo ufanyikaji wa viungo vya mtoto huwa unatokea. Katika kipindi hiki huwa hatuwezi kupima ukuaji wa mtoto. Hii katika kipindi hiki cha mwanzo huwa tunajitahidi sana kuepuka yale mambo ambayo yanaweza yakasababisha kufanyika vibaya au kwa kitaalamu tunaita congenital anomalies kwa mtoto. Sasa katika kipindi hiki hapa mama anatakiwa zaidi zaidi aepuke vitu ambavyo vinaweza vikaenda kudisturb vinasaba katika ufanyikaji wa mtoto. Swala la kwanza ni kuepuka sana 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 vitu ambavyo vinaweza kutoa mionzi ambayo huwa inaweza kuathiri DNA na hivyo kusababisha matatizo ya ufanyikaji wa viumbe vya mtoto. Kwa hivyo katika kundi la kwanza la miezi mitatu ya kwanza ambayo sisi tunaita kitaalamu first trimester, mama anatakiwa awe makini sana katika kutumia vitu ambavyo vinaweza vikaathiri ufanyikaji wa mtoto, na hasa hasa cha kwanza katika maisha ya sasa ya kisasa ni mionzi.
Daktari, ukizungumzia mionzi, hata simu zinatengeneza mionzi. Unamaanisha mama mjamzito kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo asitumie simu?
So dakta, ni kweli tunawahamasisha sana kuepuka utumiaji wa simu wa kupitiliza. Kama atatumia, lakini muda mwingi ajitahidi kuiweka simu isiwe karibu na yeye sana. Sehemu kubwa ya simu zina mionzi, ni kweli kabisa ulichokisema.
Kwa hiyo inaweza ikaenda kuharibu DNA ya yule mtoto.
Inaweza kwa kiasi kikubwa inaweza ikafanya.
Miezi mitatu ya pili?
Ema niongeze kidogo katika miezi mitatu ya kwanza pia, kuna baadhi ya vyakula.
Vyakula ambavyo vinaweza vikatoa vitu ambavyo vinaweza pia vikaathiri DNA. Hasa hasa nitazungumzia vitu ambavyo vinakuwa na pombe, hasa watumiaji wa pombe. Pombe inaathiri sana ufanyikaji wa katika maendeleo ya mtoto, hasa hasa katika miezi mitatu ya mwanzo. Na hii pia haiendi tu katika miezi mitatu ya mwanzo, huwa tunawahimiza sana watu ambao wanaweza kupangilia ratiba au namna ya kupangilia familia kwamba wasitumie pombe katika miezi mitatu kabla ya kupata ujauzito. Katika miezi mitatu ya pili inayofuata, hii nafikiri ndio inaweza ikabeba dhima hasa ya mada yetu ya leo. Miezi mitatu ya pili inayofuata ndipo ambapo ukuaji wa mtoto unafanyika, na zaidi zaidi unafanyika katika tunasema wiki ya 20. Sisi ujauzito huwa tunahesabu kwa wiki kitaalamu zaidi. Hii ya miezi mitatu nisema ni general. Kwa watu wa kawaida huwa tunaweza kuigawa hivyo ili kuwaelewesha wakina mama waweze kuelewa kwa urahisi. Lakini katika kupima umri wa ujauzito sisi huwa tunahesabu katika wiki. Na kikawaida ukuaji sasa wa mtoto huwa unaanza kuanzia wiki ya 20. Pale ndipo ukuaji wa mtoto huwa unaanza kwa kiasi kikubwa. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kwamba ukuaji wa mtoto huwa unategemea sana virutubisho ambavyo wanavipata. Kumbuka virutubisho hivyo vinaingia kwa mtoto kupitia kwa mama. Vinapitia wapi? Ni katika kiungo ambacho kinaitwa kondo la nyuma au placenta kwa kitaalamu. Placenta tunasema huwa inaanza kufanyika mapema ambapo mtoto anaanza kujipandikiza katika ukuta wa mji wa kizazi. Lakini baada ya wiki ya 20 placenta ndio tunasema inakuwa ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Kitaalamu tunaita functional placenta. Kwa hivyo sasa katika kipindi hiki hapa mama inabidi ajitahidi kupata chakula ambacho kitakuwa ni bora, ili sasa chakula kitakavyosafirishwa au virutubisho vitakavyosafirishwa kupitia katika placenta viweze kumfikia mtoto na kumsaidia mtoto katika ukuaji wake.
Naomba ufafanue zaidi hapo daktari. Kama mtoto anapata virutubisho kupitia mama, kupitia lile kondo la nyuma au placenta, mtoto huyu anakuwa na mifumo ya ulaji, uchakataji wa chakula, kwa maana digestion system yote kwa ujumla wake anakuwa nayo kwa kipindi hiko cha hiyo miezi 4.
Ni swali zuri na swali la msingi sana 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 katika hili. Mtoto kama nilivyosema, katika baada ya ile miezi mitatu ya mwanzo, mtoto kila kiungo cha mtoto, mifumo yote ya mtoto inakuwa imeshafanyika kwa ukamilifu wake kabisa. Lakini kuna baadhi ya mifumo sasa mtoto anapokuwa tumboni inakuwa haifanyi kazi kwa sababu inakuwa inaweza kurahisishiwa kazi yake na placenta. Mfano mzuri ni mfumo wa upumuaji. Mtoto anapokuwa tumboni hawezi kupumua, lakini mbadilishano wa hewa chafu unaweza kufanyika kupitia katika placenta. Lakini baadhi ya mifumo, kwa mfano mfumo wa chakula, mfumo wa utoaji taka mwili inakuwa inafanya kazi kama kawaida, na ndiyo ambayo huwa inatengeneza au inatoa tafsiri ya kiasi cha maji ambayo yanakuwepo katika mfuko wa uzazi ambayo kitaalamu tunaita amniotic fluid. Maji haya ndiyo ambayo yanatoa ulinzi kwa mtoto na pia yanaweza kutumika katika njia ya mbadilishano wa matirio ambazo zinatoka kwa mtoto kwenda kwa mama na hatimaye kutoka katika mazingira ya nje. Kwa hiyo katika kipindi cha ujauzito mtoto anapokuwa tumboni ni kwamba mifumo ya mtoto sehemu kubwa inafanya kazi, isipokuwa mifumo michache tu ambayo nimekuelezea hapo awali.
Sawa, hiyo ni ile miezi mitatu ya pili. Sasa tuitazame miezi mitatu ya mwisho na hili ambalo tunalizungumza leo, udumavu katika kizazi.
Awali ningependa kwanza nitoe maelezo nini huwa tunaweza tukakipima mtoto anapokuwa tumboni, kwa sababu tunajua udumavu kwa mtoto ambaye yuko nje, utampima urefu, utampima uzito, utapima mzunguko labda wa mkono, tunaita upper arm, ili kukuonesha kwamba mtoto ana utapiamlo ama vipi. Lakini mtoto anapokuwa tumboni tunaweza tukampima nini? Mtoto akiwa tumboni tuna baadhi ya vitu ambavyo tunaweza tukavipima kwa njia rahisi. Cha kwanza, mama anapokuja kliniki, kuna kigezo, kuna kipengele kinaitwa kimo cha mimba. Kimo cha mimba ni katika viashiria vya muhimu sana vya kutuongoza katika kujua ukuaji wa mtoto. Hii ni njia rahisi kabisa ambayo inaweza ikafanyika sehemu yoyote, haihitaji teknolojia kubwa. Kwa mtaalamu wa afya sehemu yoyote anaweza akaweka akapima kwa rula ama kwa viganja vyake, vidole vyake vya mikono akajua kimo cha mimba. Na kwa tunahusianisha kimo cha mimba ambacho kinatakiwa kiendane na umri wa mimba ya mama. Kwa mfano, mama anapofika wiki ya 20, kama nilivyosema hapo awali, wiki ya 20 ndicho kipindi ambacho tunaanza kupima ukuaji wa mtoto. Na ukiangalia katika kadi yetu ya RCH4, kadi ya mama ya clinic, huwa tunaanza kupima kimo cha mimba kuanzia wiki ya 20. Na pale sasa ni kwamba nini? Mtoto anaanza kukua. Kwa hiyo mama akifika pale atapimwa, tunaanza kwa kawaida wiki ya 20 huwa ujauzito unafika kwenye level ya kitovu.
Kwa hivyo mtaalamu wa afya atapima na kuona, je, mama wiki zake kulingana na tarehe yake ya mwisho, kuona siku zake ana ujauzito labda tuseme ni wiki 20. Je, leo kimo cha mimba kinafika wiki 20? Kikawaida kimo cha mimba kinaendana na wiki au umri wa mimba yako. Lakini njia ya pili sasa tunaweza tukatumia teknolojia. Tunatumia teknolojia inaitwa ultrasound. Katika ultrasound sasa tuna vitu mbalimbali, viashiria mbalimbali vya ukuaji wa mtoto. Mtu anapofanya ultrasound, kwenye ripoti ya ultrasound huwa inatuonesha vitu, kwa mfano mzunguko wa kichwa cha mtoto, kipenyo cha uwiano wa kipenyo cha kichwa cha mtoto, kuna kimo cha urefu wa mfupa wa paja la mtoto, kuna mzunguko wa tumbo la mtoto. Ultrasound inaweza ikapima na inakuonesha. Kwa hivyo baada ya kupima sasa unarudi katika standard, kuna chati maalum ambazo zimeandaliwa. Sasa unalinganisha, je, mtoto kipenyo cha kichwa kiko hivi kwa wiki hizi anatakiwa awe na kiasi gani? Endapo kipimo cha mtoto kinakuwa chini ya asilimia 20 au asilimia 10 mpaka asilimia 90, hapo ndo cut off. Ni kwamba tunahesabu kuanzia hapo katikati, mtoto anatakiwa aendane na 10 percentile mpaka 9th percentile. Mtoto ambaye uzito, I mean, let's say mzunguko au kipenyo cha kichwa chake kinakuwa ni kidogo kuliko asilimia 10 ya watoto wa umri wake, huyo tunaita ana udumavu.
Daktari, kuna hiki kifaa hiki huwa mnakitumia kwa ajili gani hiki?
Hiki ni kifaa ambacho kinaitwa hii ni fetoscope kwa lugha ya kitaalamu, na kifaa hiki kinatumika kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto akiwa tumboni.
Mapigo ya moyo ya mtoto.
Mapigo ya moyo ya mtoto huwa yanaanza kusikika mapema. Kwa kawaida kufika wiki ya 20 inabidi uweze kusikiliza mapigo ya moyo ya mtoto, lakini mapema zaidi inakuwa ni vigumu kidogo kuyasikiliza. Baada ya wiki ya 20 na kuendelea, mapigo ya moyo unatakiwa uyasikilize katika kila hudhurio la mama.
Mtoto akiwa tumboni, umesema kuna teknolojia kama ultrasound na vipimo vinginevyo kujua kama mtoto huyu ana udumavu ama la. Ikibainika mtoto ana udumavu, kuna namna ya kurekebisha kabla hajazaliwa?
Ni swali zuri sana. Maanake ndo lengo kwamba kwa nini unapima? Je, ukipima unaishia tu kusema mama ana udumavu, unafanya nini sasa? Nafikiri kabla ya kujibu swali lako nitaomba nijaribu kugusia kidogo. Kuna vitu vingi sana vinaweza vikasababisha udumavu wa mtoto. Nijaribu kugusia kwa uchache tu baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha udumavu wa mtoto. Vitu vinavyosababisha udumavu wa mtoto na vigawa, tunaweza tukavigawa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni vitu ambavyo tunaweza tukasema ni genetical au sababu za vinasaba. Vinasaba kwa tafsiri ipi? Kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa wameumbika hivyo kwamba wao wanakuwa ni wadogo kuliko watu wengine. Kwa mfano ukienda kwenye jamii ya mbilikimo, wao tafsiri yake ni kwamba toka akiwa tumboni atakuwa ni mfupi zaidi kuliko vile ambavyo tupe. Kwa hiyo ni sababu ya vinasaba.
Kwa hiyo mbilikimu maana yake umedumaa.
Ni udumavu. Kwa hiyo sababu ya kwanza tunaweza tukaiweka katika kundi la vinasaba. Sababu ya pili sasa inaingia kwa sababu za mtoto mwenyewe akiwa tumboni. Nitaelezea ni kwa vipi. Sababu ya pili tunasema ni kwa ajili ya shida za kondo la nyuma. Kondo la nyuma kama nilivyosema hapo awali ndio msingi mkubwa wa afya ya mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya udumavu wa mtoto. Sababu ya tatu tunaweza tukasema ni sababu ya mama, shida za mama, nitaelezea kwa kifupi nayo. Kwa hiyo sababu ya kwanza nimeigusia kifupi kwamba ni vinasaba, kwamba ndio iko hivyo kwamba yeye ana asili ya ufupi au amerithi vinasaba vya ufupi kutoka kwa wazazi, kwa hiyo ni ya vinasaba. Sababu ya pili nikasema ni sababu ya shida katika kondo la nyuma, placenta abnormalities. Hapo kuna shida nyingi nyingi, lakini naomba nieleze kwa ufupi mbili tu kubwa. Ya kwanza tunaweza tukasema ni matatizo ya kimuundo ya kondo la nyuma. Baadhi ya watu ni kwamba kondo la nyuma linaweza likafanyika katika namna ambayo sehemu ya mshipa wa damu ambao unaingia kwenye kondo la nyuma na kumuunganisha mama na mtoto na kondo la nyuma unakuwa umejishikiza pembezoni mno mwa lile kondo la nyuma. Matokeo yake sasa, mtoto wakati wa kufanya movement anaweza akakandamiza ile mishipa ya damu, kwa hivyo akawa anaathiri mbadilishano wa damu na hivyo kushindwa kupata virutubisho na hivyo kuathiri ukuaji wake. Hiyo ni sababu ya pili. Nyingine inakuja kama nilivyosema hapo awali, ni sababu za mama. Kwa mama sasa, hapa kuna vitu vingi sana, ikiwa ni pamoja na mfumo wa maisha, sababu za kimazingira. Kwa mfano, mama anakuwa anakaa sehemu ambayo hapati vyakula vya kutosha. Nitatolea tu mfano sehemu ambayo kuna uhaba wa madini ya iodine. Iodine ni madini ambayo ni muhimu sana katika ukuaji wa mtoto, lakini mama akiyatumia atasaidia yeye kuweza kutoa virutubisho ambavyo vitamsaidia mtoto kukua vizuri. Kwa mama ambapo anaishi katika mazingira yana ukosefu wa iodine, inaweza ikaathiri ukuaji wa mtoto.
Sababu zingine pia ni kama nilivyosema hapo awali, mama ambaye alikuwa na utumiaji wa sigara, pombe ama madawa ya kulevya, huwa inaweza ikaathiri pia ukuaji wa mtoto anapokuwa tumboni.
Sawa.
Sababu ya tatu kama nilivyosema ni ile kondo la nyuma. Hiyo nimeshaitaja, kondo la nyuma nimeelezea. Na sababu ya nne nilisema ni sababu za tuliganya, kuna kondo la nyuma, genetic, sababu za mama pamoja na mama mwenyewe.
Genetics pamoja na
Katika mama mwenyewe pia kuna ishu ya magonjwa. Kwa mfano magonjwa sugu, mama ambaye ana pressure, ana sukari, magonjwa ya zinaa pia yanaingia.
pia yanaingia pia. Sasa tuje kwenye swali letu la msingi. Mkishabaini mtoto huyu ana udumavu, bado yuko tumboni, kuna namna gani ambayo inaweza kufanyika huu udumavu ukarekebishwa?
Sasa baada ya kugundua, ndio hapo unabidi ugundue kwamba udumavu ule umesababishwa nini. Kama ni udumavu ambao umesababishwa na shida za placenta, huo ndio sehemu kubwa ya udumavu ambao tunaweza tukautibu. Huu unafanyika vipi? Kwamba placenta ina muundo wa placenta ni kwamba una sehemu kubwa una mishipa midogo ya damu ambayo inaathiri mbadilishano wa material kutoka kwa mtoto kwenda kwa mama. Kwa hiyo kuna kitu tunaita fetal maternal and placental phase. Pale kunakuwa na mbadilishano wa material, lakini sasa kunakuwa kuna mishipa midogo sana ya damu ambayo ndipo material huwa zinatoka na kuingia. Kwa endapo kunakuwa na magonjwa ambayo yanaathiri zile structure, hasa hasa magonjwa ambayo yanaweza yakaathiri mfumo wa ugandishaji damu, yakasababisha damu ikaganda katika ile mishipa midogo, kwa hivyo damu ikashindwa kupita kwa wakati katika mishipa ya placenta, huwa inasababisha udumavu. Sasa hiyo hapo tunaweza tukaitibu kwa kutumia dawa ambazo tunaita ni blood thinners, dawa ambazo zinaweza zikaepusha damu isigande katika mishipa ya damu. Na sehemu kubwa ya udumavu ambao unasababishwa na changamoto za placenta huwa unatokana na shida ya damu kuganda katika mishipa midogo ya damu. Kwa hiyo huwa tunatumia dawa ambazo zinaenda kutoa zile damu, kitaalamu tunaita clots, na kufanya damu iweze kupita vizuri kwenye placenta.
Kwa mtu ambaye shida yake ya udumavu imetokana na placenta inaweza ikarekebishwa vizuri, lakini ile ya genetics ile huwezi, hamna namna ya kufanya. Dokta, kwa ufupi tuzungumzie sasa zile siku 730 mtoto kashazaliwa na amezaliwa na udumavu. Huyu mzazi aishi vipi na ule mtoto? Kwa sababu tunajua udumavu na madhara makubwa sana katika ukuaji wa mtoto, hata ukuaji wa kiakili. Sasa mtoto kashazaliwa na udumavu, mzazi huyu mnamshauri afanye nini, aishi vipi yule mtoto, ale nini mtoto, asile nini, ili kuweza kurekebisha ile tatizo? Mtoto ambaye kashazaliwa, namaanisha ambaye kashazaliwa.
Baada mtoto ameshazaliwa, nimekuelewa vizuri. Mtoto ameshazaliwa. Tunataka turekebishe tatizo ambalo la udumavu umetokea. Kama nilivyosema mwanzo, nilisema kwamba nitagusia madhara ya muda mrefu ya udumavu. Hasa hasa huwa wanapata matatizo ya udumavu wa kiakili. Udumavu unaweza ukawa viungo, unaweza ukawa wa kiakili pia. Udumavu wa kiakili sasa tunajitahidi sana kupambana nao, hasa hasa kwa kutoa virutubisho ambavyo vinaweza vikasaidia ubongo kuweza kukua kwa kiasi ambacho japokuwa huwezi ukaurudisha kwa 100%. Ndio maana hasa ya mada yetu kwamba udumavu tukishindwa kuutibu mapema mtoto akiwa tumboni, mtoto baada ya kuzaliwa hatuwezi tena kutibu udumavu hivyo. Lakini kuna baadhi ya supplements ambazo virutubisho ambavyo huwa vinaweza vikasaidia afya ya akili na ukuaji wa mtoto baada ya kuzaliwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya dawa sasa hivi tunaita DHA. Kwa mfano, mtakuwa kama mmewahi kutumia hizi formula, infant formula au maziwa ya watoto, kuna baadhi wanaandika kwamba wanaweka DHA. Kuna vidonge pia vya DHA ambavyo huwa tunaweza kuwapa watoto ili kujaribu kusaidia ukuaji wa akili.
Hivi vidonge vya prenatal vinasaidia nini?
Prenatal kama nilivyotaja hapa ni supplements ambazo inakuwa na madini ya folic acid, madini ya chuma pamoja na vitamins ambazo ni muhimu katika afya nzima ya ujauzito.
Ni supplement pia. Mtoto kunyonyeshwa maziwa ya mama kwa kipindi cha miezi 6 bila kuongezewa chakula kingine chochote na kuendelea hivyo mpaka miaka 2, kuna msaada gani katika kurudisha hali ya udumavu ambayo mtoto alikuwa nayo tangu tumboni?
Kama nilivyosema awali, udumavu ukiwa umekwishatokea tumboni na mtoto amezaliwa nao ni ngumu sana kuurudisha. Lakini swala la msingi linabaki pale tu kwamba maziwa ya mama ndiyo kiini na lishe bora kuliko zote kwa mtoto. Kwa hiyo miezi 6 ya mwanzo bado tunasisitiza kwamba mtoto apewe maziwa ya mama peke yake.
Daktari, ishauri sasa jamii, ongea na Watanzania, unawaambia nini hasa wazazi watarajiwa ili kuepusha watoto wao wasipate udumavu wakati mtoto yuko tumboni?
Sehemu kubwa ya udumavu inatokana na aina ya pili niliyosema ya udumavu ambao unasababishwa na shida katika placenta, kondo la nyuma. Kwa hiyo sehemu kubwa ya udumavu tulionao, kama tukigundua mapema, tunaweza tukaurekebisha. Na tutaurekebisha vipi? Tutaurekebisha endapo sisi wataalamu wa afya ambao mmetupa dhima ya kuwahudumia tutaweza kuwapata nyinyi mapema. Kwa hivyo sasa, naomba kina mama wajitahidi pindi wanapojigundua kwamba ima ni wajawazito au wana magonjwa ambayo yanaweza yakasababisha udumavu, Wale wamama ambao nisema wana hatari kubwa ya kuzaa watoto wenye udumavu wafike vituo vya afya mapema. Tumeweka utaratibu mzuri kwamba mama anapokuwa na tunaita high risk pregnancy, kwa mfano mama ambaye ana historia ya kisukari, mama ana historia ya pressure, mama ana historia ya pressure sugu, achana na tatizo la pressure wakati wa ujauzito, aanze kliniki mapema. Na tumeweka utaratibu kwamba vituo vya afya vidogo viwapeleke wakina mama katika centers ambazo ni kubwa na watatuletea katika hospitali ya taifa. Naomba niweke wazi kwamba tatizo la udumavu lipo na linatibika.
Mtazamaji, daktari amebainisha kwa kina kuhusiana na tatizo la udumavu katika kizazi, pale ambapo mtoto anapata tatizo la udumavu akiwa tumboni kwa mamake kabla hajazaliwa. Ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii na ameeleza tu wazi hapa, kama mtoto amepata tatizo hili akiwa tumboni kwa mamake, hakuna namna ambavyo tatizo hili utalirekebisha kwa 100%. Japo tunaweza ukalirekebisha kwa asilimia kadhaa, lakini sio kwa 100%. Na inafahamika tatizo la udumavu ni tatizo moja baya sana. Mtoto anaweza akapata udumavu wa viungo, udumavu wa akili. Na hapa kwenye udumavu wa akili, mzazi unaweza kuona mtoto wako shule haelewi, kile anachofundishwa haelewi, ukampiga, ukamfanya kile unavyoweza, lakini si tatizo lake, ni tatizo la udumavu wa akili. Kumbuka Tanzania ni nchi ya viwanda sasa. Kwa hiyo tunahitaji watoto ambao wana akili, wana uwezo mkubwa wa kufikiri ili kuweza kuipeleka mbele Tanzania. Kama kukiwa na watoto ambao wana udumavu wa viungo au wa akili, bila shaka Tanzania au taifa pia na lenyewe litadumaa. Ni vizuri tukafanyia kazi ushauri ambao daktari ametolewa. Mama, ukijihisi una ujauzito au kama unataraji kupata ujauzito katika miezi ijayo, onana na wataalamu wa kushauri nini cha kufanya, nini usifanye ili uweze kupata ujauzito vizuri na mtoto akue vizuri, hatimaye tutengeneze taifa ambalo litakuwa lina akili nzuri na halitakuwa na matatizo haya ya udumavu.